Wakipatikana tu wazazi wake muda wote, saa yoyote ataondoka, ataenda kwa wazazi wake.
Sawa.
Kwa hiyo ondoa shaka, waambie wasio na wasiwasi, ataondoka kwenda kwa wazazi wake.
Sawa. Basi ufanye hivyo bwana.
Basi wala shaka, ningekuwa nawajua wazazi wake, yani alipokutwa ningemchukua nikampeleka. Umeona? Sasa siwajui, wazazi wake siwajui, ndio maana tunahangaika kusumbua watu wa kijiji nani nani, wote wajitolee pale. Umeona eh? Lakini ondoa shaka, tunalishughulikia. Wakikosekana basi tutaongea na serikali kuu huko, kuna watoto yatima huko kwenye wanapolea watoto huko, atapelekwa.
Sawa.
Si ndio eh?
Sawa.
Hamna shida.
Basi sawa. Mimi naona nikuache tu.
Haya haya mama, tuko pamoja.
Haya.
Wewe waambie usio na wasiwasi hata kidogo.
Haya haya.
Haya, mwe na usiku mwema.
Haya pia na nyinyi.
Haya, haina tabu. Wewe waambie tu wasio na wasiwasi. Tena mpaka njia hey, kwa jambo limekuchanganya. Yaani wananchi wangu wana tabu kweli. Swala mtoto dogo tu hili. Swala la kuisha.
Dunia, oh, dunia. Tumekwisha sasa, binadamu wamekuwa kama wanyama. Vileke vigende, maana watu wamejiozea ubinadamu umesahaulika, wengi tumekuwa wanyama. Oh, dunia mama dunia, bora vigende, oh, dunia, bora vigende. Samuel mwanangu huyu bora umlee mpaka akuve, hiyo ndo zawadi Mungu alivyokuletea.
Shikamoo.
Uzoni, una ratiba gani kuhusu begi lako? Kwanza ulileta vipi lile begi?
Nilikuwa nataka Wema anihifadhie.
Alafu tunaongea na wewe. Alafu iweje? Ibaki pale pale, si ndio?
Hapana.
Kwa ratiba yako ikoje kuhusu begi?
Vileke vigende, bora umekuwa zaituni wangu, asante.
Sasa nasema leo ndio mwisho wa kuwa na mazoea ya mke wangu.
Tumekwisha sasa, binadamu wamekuwa kama wanyama. Vileke vigende, maana watu wamejiozea ubinadamu umesahaulika, wengi tumekuwa wanyama. Oh, dunia mama dunia, bora vigende, oh, dunia, bora vigende. Samuel mwanangu huyu bora ule mpaka akuwe, hiyo ndo zawadi Mungu alivyokuletea. Samuel, viache vigende baba, oh baba, vileke vigende, bora umekuwa zaituni wangu, asante.
Sitaki kukuona karibu na mke wangu, na pia sitaki ulete tena kitu chochote nyumbani kwangu. Kaa mbali na mke wangu, kaa mbali na mji wangu, sije nikakufanyia kitu kibaya, sawa? Na nataka uje uchukue begi lako. No puzi sitaki kwangu. Letea begi, letea matatizo mimi nyumbani. Oh. Sitaki dharau kabisa. Ndoa zenu mnashindwa, kazi kuja kuharibu mambo ya wenzenu.
Kawanusulu wale matapeli, waache wizi wafanye kazi. Samueli ana mapenzi ya kweli, hatumia hasira, anatumia akili. Konde Samueli, kupa hongera, kutwa yupo kazini,
Sasa unataka kuondoka uende wapi?
Hebu niache basi. Una tatizo gani wewe?
Sasa unataka kuondoka unaenda wapi? Na hii mimba atailea nani?
Hebu nisikilize. Wakati wote wewe unanidharau mimi, wewe unategemea mimi hiyo mimba nitailea? Nisikilize. Yaani hiyo mimba mtafute baba yake, sio mimi.
Lakini wewe si ndio baba wa mtoto?
Mimi tena haunielewi au? Yaani ninapotoka hapo usinijue. Na mtafute baba wa mtoto, sio mimi. Yaani kausha kabisa, ni kama mbali na mimi, sio umenielewa?
Kawaokoa vijana wasobarikiwa mzigo wa mapenzi ya kumwelemea kamwamini Mungu mpaka katusua. Fundi Samweli alishafumania mkewe na jirani, alivumilia Samweli alipigania awe mashuhuri.
Dunia, oh, dunia tumekwisha sasa, binadamu wamekuwa kama wanyama, vileke vigende, mana watu wamejiosea, ubinadamu umesahaulika, wengi tumekuwa wanyama. Dunia mama, dunia bora vigende oh, dunia bora vigende oh, dunia bora vigende. Samuel mwanangu huyu bora umle paka kuve, hiyo ndo zawadi Mungu alivyokuletea. Samuel, vyache vigende baba, oh baba, vileke vigende, bora umekuwa zaituni wangu, asante dunia mama, dunia bora vigende oh, dunia bora vigende oh, dunia bora vigende. Samuel mwanangu huyu bora umle paka kuwe, hiyo ndo zawadi Mungu alivyokuletea.
Hodi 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 hodi. Wenyewe wenyewe. Ehe, hodi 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 hodi.
Mwenyekiti.
Samuel, viache vigende baba, oh
Wewe bwana saizi unalala vipi?
Wewe uko umefuata nini?
baba,
Wewe nilikwambiaje siku zile?
zaituni wangu,
Eh.
Wewe mwenyekiti.
Ah, Samuel.
Ah, mwenyekiti huko huko. Huyo akafuata nini hapa?
Huyu yupo na mimi mwanakijiji, yupo mwanakijiji nimekuja.
Ah, sina wanakijiji naye. Nishamwambia kwangu asikanyage.
Ah, Samuel huyu kaja kwa ajili ya kusaidia mwanakijiji, hana tatizo.
Sina msaada na yeye huyo. Nishamwambia kwangu asikanyage. Simuhitaji hapa kwangu.
Mimi?
Huyo huko.
Kwani kuna tatizo?
Nilikwambiaje? Mwenyekiti, naomba huyo aondoke kabla hatujaongea.
Ah, ngoja kwanza. Kuna
Sihitaji kuongea na huyo akiwepo. Kama una maongezi na mimi, huyo aondoke. Simuhitaji hapa kwangu. Huyo akanisababisha matatizo mimi mpaka mke wangu, ndoa yangu na mke wangu mimi.
Samuel.
Mpaka sasa hivi mke wangu hayupo kwa sababu ya huyo.
Samuel, hebu ngoja kwanza. Unajua bwana.
Mwenyekiti, tusivunjiane heshima. Naomba huyo aondoke.
Huyu yupo na mimi mwanakijiji. Samuel.
Mimi sasa sema ujinga ujinga sitaki hapa kwangu. Wewe mwenyekiti, nishakwambia tutavunjiana heshima. Sitaki mimi mambo ajabu ajabu hapa. Ngoja nimvunje mtu miguu mimi. Sitaki kabisa mimi.
Dunia, oh,
Wewe vipi?
dunia tumekwisha sasa,
Safi. Mbona unakuja unakimbia?
Mume wangu kule nimesema kuna mtu nilikuwa nimesema naye kule.
binadamu wamekuwa kama wanyama, vileke vigende, mana watu
Hata sielewi kwanza jinsi gani ya kwanza kukuambia.
Uelewi tena? Sasa kama mazingira si hapo unavyokimbia, si ungemuomba huko huko msamaha mmalizane huko huko.
wamejiosea. Oh,
Sasa wewe unakimbia unafikiri utatoa.
Oh, vigende ama vingi vimejiozea
Fundi Samweli punguzia thumani, riziki kaja akafanikiwa. Fundi Samweli, kuna magumu kibao yapitia, kawaokoa vijana wasobarikiwa, mzigo wa mapenzi ya kumwelemea. Fundi Samweli alishafumania mkewe na jirani, alivumilia. Samweli alipigania awe mashuhuri. Fundi Samweli punguzia thumani.